Aya, okay, mpenzi msikilizaji, leo tunaenda kuangalia historia mzuri ya sera ya ubaguzi wa rangi South Africa iliyowahi kutokea South Africa inayojulikana kwa jina la apartheid. So first of all I would like to tell you what the meaning of apartheid. Kwa awali ya yote ningependa kuwajuza nini maana ya apartheid. Neno apartheid lilitokana na lugha ya Afrikaans. Afrikaans. Hii lugha Afrikaans ilikuwa ni lugha ambayo iliongelewa na Wadachi South Africa. Manake Wadachi walifika South Africa mwaka 1652 chini ya uongozi wao aliyekuwa anajulikana kama Jan van Riebeeck. Kwa hiyo neno apartheid policy limetokana na neno African language. African language. Kwa hiyo linamaanisha apartness or separation according to race. Kwa hiyo it was a policy of racial segregation in South Africa. Kwa hiyo ili neno la apartheid lilikuwa linamaanisha kutengana au separation according to race, yani kuwatenga watu kulingana na rangi zao. Kwa hiyo ilikuwa ni sera ya ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo ubaguzi wa rangi ulitambulishwa officially in 1948, yani mwaka 1948, ingawa tangu ujio wa Wadachi, manake Wadachi walifika mwaka 1652, viashiria vya ubaguzi wa rangi vilikuwepo, ila officially, yani rasmi, ubaguzi wa rangi ulitambulishwa mwaka 1948 pale waziri mkuu wa nne wa Kidachi wa South Africa alipoingia madarakani, anaitwa FD Malan au Danieli Malan. Alivyoingia madarakani ndiye officially, yani kama alifanya ubaguzi wa rangi upambe moto pale South Africa, Dr. FD Malan. Kwa hiyo rasmi ubaguzi wa rangi ulianza mwaka 1948 under Prime Minister of Dr. FD Malan, chini ya uongozi ambaye ni waziri mkuu wa kipindi hiko anaitwa Dr. Malan. Kwa hiyo kama nilivyowaambia, apartheid maana yake ni separation according to race, yani tunawatenga kulingana nini na rangi zao. Kwa hiyo hii policy pale South Africa ilikuwa inawalenga kuwatenga watu kulingana na rangi zao, and it was effective, ilikuwa ni madhubuti. Kwa hiyo walipitisha baadhi ya sheria officially, walipitisha baadhi ya sheria ili kufanya implementation of apartheid policy in South Africa. Kwa hiyo kulikuwa na laws, various laws or numerous laws were enacted in order to effect the policy of racial segregation. Kwa hiyo kulikuwa na visheria mbalimbali ambavyo vilitungwa ili kuifanya hii sera ifanye kazi yake vizuri. Miongoni mwa hizo sheria ambazo zilitungwa ili kueffect sera ya ubaguzi wa rangi South Africa zilikuwa zifuatazo. Ya kwanza, The Group Areas Act. The Group Areas Act hii ilikuwa ni sheria ya mwaka 1950. This act enforced physical separation between races by designing separate residential business areas for each race group. It led to forced removals of non-white people from areas classified for white only. Kwa hiyo hii Group Areas Act hii ilikuwa ni sheria ambayo ilitungwa mwaka 1950 kwa lengo la kuwatenga watu kulingana na rangi zao, yaani kuwatenga watu kulingana na rangi zao, ambao ilibase sana katika kuwatenga katika masuala ya makazi, yaani maana yake kwamba waliyatenga baadhi ya makazi yalikuwa ni kwa ajili ya watu weupe na baadhi ya makazi yatakuwa kwa ajili ya watu weusi. Kwa hiyo watu weusi hawakuruhusiwa kukaa makazi ya watu weupe, na ukikutwa, maana yake hiyo ni kesi na unawajibika kujibu kwa nini unapatikana kwenye makazi ya watu weupe pasi na kufata sheria. Kwa hiyo hapo Group Areas Act of 1950 ilikuwa na lengo la kuwatenga watu kulingana na makazi yao, especially wazungu na watu weusi.
So it led to forced removals of non-white people. Kwa hiyo lengo lao kubwa lilikuwa ni kuwaondoa watu ambao sio weupe from areas classified for white only, kutoka maeneo ambao wazungu walikuwepo. Yaani hapa wazungu walikuwa wanaishi yale maeneo mazuri mazuri, mfano mijini mijini na sehemu ambapo kuna maendeleo, na mablack walipelekwa sehemu ambayo hazina maendeleo. Haya, another act. Haya, kasheria kengine kalichopitishwa kinaitwa Population Registration Act of 1950. Population Registration Act of 1950. Hii ni sheria nyingine ambayo ilipitishwa ili kufanya sera ya ubaguzi wa rangi itekelezeke kwa urahisi. So this act mandated the classification of all South Africans by race. Kwa hiyo hii ilikuwa na lengo la kuwagawanya wa South Africa kulingana na rangi zao. Ile ya kwanza ililenga kwenye makazi, hii imebase sana kwenye rangi. Kwa hiyo raia wa South Africa waligawanywa kulingana na rangi zao, yani white, black, colored and colored, yani white, black and colored. Kwa hiyo hapa wakapata makundi, kulikuwa na watu weupe white, yani hawa ndo wazungu, black manake watu weusi, and hawa colored people mfano wale wa Asia, Asians wale waliitwa colored, yani sio weupe, sio wazungu wala sio wa Afrika. Kwa hapo Population Registration Act ilikuwa na lengo la kuwagawanya watu kulingana na rangi zao and required everyone to carry identity documents stating their race, na iliwataka kila mtu abebe kitambulisho chake ambacho kina maelezo ambacho kinazungumzia yeye yupo kwenye kundi gani katika rangi. It formed the basis for all other apartheid registration. Kwa hiyo ilikuwa ni msingi wa zile sheria nyingine nyingine, kwa sababu hapa ukishajulikana wewe uko wapi inakuwa ni rahisi hata kukucontrol. Kwa hiyo hiyo ilikuwa hatari kweli kweli. Hiyo ndo sera ya ubaguzi wa rangi ambayo ilitokea South Africa. Haya, another act nyingine ilikuwa inaitwa Separate Amenities Act of 1953. Kwa hiyo hii ilikuwa this act enforced segregation in public facilities such as parks, beaches, buses and toilets designated for the white only or non-whites. Kwa hapa act hii iliwatenga watu kulingana na maeneo muhimu, hasa yale maeneo ya starehe starehe na maeneo nyeti nyeti. Kwa hiyo katika Separate Amenities Act of 1953 ilikuwa inawatenga watu kulingana na maeneo muhimu muhimu, maeneo ya starehe na yale maeneo nyeti nyeti au maeneo ya huduma huduma yale, such as parks. Kwa watu walikuwa wanatengwa kulingana na park, maeneo kama ya park, mfano mbugani, bichi, sehemu za starehe kama bichi, hotelini, kwenye sehemu za mabasi, restaurants, migahawa, toilet, vyooni. Kwa hiyo kwamba yalitengwa maeneo kwamba baadhi ya maeneo yatakuwa kwa ajili ya watu weupe na maeneo mengine yatakuwa kwa ajili ya watu weusi. Kwa hiyo mwenzangu na mimi, wewe ambaye ni black people, ukikutwa kwenye choo au kwenye beach ambayo ilibidi wazungu wakae wao, kwa hiyo ni kesi ya kujibu. Hiyo utakuwa na kesi ya kunini? Ya kujibu. Hiyo inaitwa Separate Amenities Act of 1953. Another act, act nyingine ambayo ilikuwa ina effect sera ya ubaguzi wa rangi inaitwa Bantu Education Act of 1953. This act put black education under government control. Kwa hiyo katika sheria hii ilikuwa ina lengo kuiweka elimu ya watu weusi chini ya udhibiti wa serikali. Kwa hiyo kama unavyojua elimu ni chombo muhimu sana cha ku-effect awareness among the people. Kwa hiyo wazungu hawakutaka mablack wapate elimu bora ambayo itafanya iwakomboe. Kwa hiyo maana yake hapo Waafrika walikuwa wametungiwa syllabus ambazo zilikuwa ni dhaifu, yani kuwafanya wao inferior na walack ile awareness especially about their country. Kwa provided inferior education meant to prepare black South Africans for manual labor and servitude rather than professional and academic careers.
Kwa hata ile mitaala ambayo walikuwa wanafundishwa watu weusi iliwalenga kwa ajili ya kuja kufanya kazi ngumu ngumu na kuja kuwatumikia baadhi ya watu kama vile wazungu, na sio kuandaa kuwa maprofessional kama vile madoctors, teachers na kadhalika. Kwa hiyo haikuwa inalenga kuwapeleka kwenye maeneo nyeti, bali ilikuwa inawataka waje kuwa watumishi wa kazi ngumu ngumu. Hiyo ndio inaitwa Bantu Education Act. Na hapo alikuwa na wanapokea zile inferior education. Kwa hiyo quality education was given to white. Kwa hiyo elimu bora ilikuwa ni kwa ajili ya watu weupe na inferior education means for Africans. Kwa hiyo na ile elimu duni ilikuwa ni kwa ajili ya Waafrika. Another act ilikuwa inaitwa Prohibition of Mixed Marriage au Marriages Act of 1949. Kwa hiyo ilikuwa hii sheria ilibase kwenye makatazo ya ndoa za kuchanganya rangi ya mwaka 1949. This act banned marriages between people of different racial groups. Kwa wazungu hawakutaka wa mablaki na wa white wachanganye rangi zao, hawakutaka. Yaani walitaka ku maintain ile racial purity. Racial purity maana yake kwamba wazungu walitaka wawe wao tu weupe kama kawa, kuna kuchanganya rangi. Ehe, kwa hiyo hapo ilikataza mixed marriage, yani ndoa za rangi moja na rangi nyingine, yani weusi na weupe hawatakiwi kushare wala kuoana according to apartheid ideology, na ukifanya hivyo hilo ni kosa kubwa. Another act ambayo inafanana na hii ya nyuma inaitwa Morality Act au ilikuwa inaitwa also was known as Immorality Amendment Act of 1950. This law prohibited sexual relationships. Hapa hii sheria ilikuwa inazuia mahusiano between white South Africans and people of other races. Yani watu weusi wasifanye mahusiano ya kimapenzi na watu weupe. Sio lazima muoane, yani kwamba mkiwa tu wapenzi, manake hilo ni kosa miongoni mwa rangi tofauti tofauti. Ilikuwa inaitwa Immorality Act. Kwa hiyo ukijifanya wewe hujui, manake utakoma. Aya, another act ilikuwa inaitwa Pass Laws Act of 1952. This act required the black South Africans over the age of 16 to carry passbooks at all times. Kwa hiyo sheria hii iliwataka wale watu weusi kuanzia miaka 16 na kuendelea watembee na vitambulisho au watembee na kama vibali. Severely restricting freedom of movement and access to urban areas. Na ilikuwa inawazuia watu weusi wasiwe na uhuru wa kutembea na kufikia baadhi ya maeneo muhimu, haswa maeneo ya mijini mijini. Kwa hiyo haki ilikataza kwamba watu weusi hawaruhusiwi kwenda ovyo ovyo maeneo ya watu weupe. Kwa hiyo ukikutwa alafu hauna sababu maalum wala kitambulisho, manake hapo inakuwa ni kesi kubwa, una kesi ya kujibu. Another act ilikuwa inaitwa Homeland Policy. Homeland Policy manake hiyo ni kama sera ya makazi ya nyumbani. Cause this policy forced the people of color to live in the designated ethnic homelands. Kwa hiyo hii sera hii ilikuwa inawaforce baadhi ya watu weusi waishi kwenye maeneo yao maalum ambayo yalikuwa yanaitwa Bantustans. Kwa Bantustans yalikuwa ni maeneo ambayo waliwatengenezea watu weusi waishi huko, ambayo maeneo yalikuwa wananyima, yalikuwa underdeveloped, hayajaendelea, and intended to deny all black South African citizenship rights, na kuwanyima watu weusi haki zao za msingi. Kwa hiyo waliwekwa kwenye maeneo ambayo hakukuwa na huduma muhimu za kijamii. Yaani hayo maeneo yalikuwa ni duni duni na ma black people inabidi waishi humo. Kwa hiyo walikuwa wanaishi kwa kulewa, kupigana bila kujua mazuri ya nchi yao. Yaani wazungu wanaenjoy maisha kwa kuteka maeneo muhimu kama vile ya mijini na kadhalika, na hao watu weusi walikuwa tu wakiishi kwenye maeneo ambayo yalifungwa ili wasione haki, wasione nchi zao wala wasienjoy mazuri ya nchi yao. Lengo tu ni kuwapumbaza watu weusi. Haya maeneo yalikuwa yanaitwa Bantustans ambayo mablack walikuwa wanaishi kwa kunyimwa elimu.
Haya, hiyo ndio ilikuwa ni sera ya ubaguzi wa rangi, lakini after that, baadaye kulikuwa na harakati mbalimbali za kupinga ubaguzi wa rangi na kikaundwa chama cha ANC chini ya vijana wadogo, very educated ambitious leaders. Mfano, kulikuwa na viongozi shupavu kama Nelson Madiba Mandela ambaye yeye alikuwa ni miongoni mwa viongozi shupavu ambaye alikuja kupambana dhidi ya ubaguzi wa rangi kupitia chama cha ANC. Haya, na kulikuwa na maandamano mbalimbali ambayo yalikuwa yamefanyika ili kupinga ubaguzi wa rangi. Miongoni mwa maandamano ambayo yalikuwa makubwa ni yale ya Soweto, maandamano ya Soweto na Sharpeville, ambapo lengo ilikuwa ni kupinga ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo hapo, mpenzi msikilizaji, hiyo ni historia ya ubaguzi wa rangi Afrika ya Kusini. Kwamba simulizi hii imeletwa na Mwalimu Chollo Master. Napatikana kwa namba za simu 0712047782. Vile vile napatikana YouTube na subscribe pale kwa ajili ya kupata mambo mazuri. Teacher Chollo Master YouTube pale subscribe, napatikana kwa jina Teacher Chollo Master, na vile vile TikTok kwa jina la Teacher Chollo_master, na vile Facebook unapatikana kwa jina la Nasolo Cholo, double L hapo, Cholo double L. Haya, okay, bye.